Juma Lokole, Lokole Kichefuchefu, hongera sana kwa ubalozi mpya wa Walinazi Cargo.
Asante. Kwanza ndugu zangu wanahabari, na tunajuana vizuri. Kamera zenu msinizoom, maana mnanizoom pua zinasimama hivi kama iti ya Kihindi. Ngwa. Mimi na miaka 19. Kwa hiyo nionyesheni mdogo hivi hivi. Tuendelee.
Sawa, Juma, zungumza na Watanzania ambao leo wameshuhudia ukipokea ubalozi wa Walinazi Cargo, kampuni mpya kabisa ambayo inaenda kuwahudumia wafanyabiashara kusafirisha mizigo nje na ya Tanzania na ndani.
Mimi niwaambie tu wafanyabiashara, kama tunavyoishi siku zote, uaga mnaniamini na mnanipa matangazo yenu ya biashara niwatangazie katika mtandao wangu wa kijamii. So sasa rasmi nimeingia Walinazi Cargo. Ni kampuni ya kusafirisha mizigo kwa wale ambao mpo China. Kwa sasa hivi tunaanza na China. Sasa mkombozi wenu amepatikana Walinazi. Kwa hiyo unanicheki mimi DM, namba zangu za simu nimeweka pale popote pale, kama nitakuwa Tanzania, kama nitakuwa China, anytime masaa 24 nicheki mkombozi. Video vyenu zile sijui nimetapeliwa, sijui wamenijibu vibaya, maana mwingine ananitumia mpaka zile hati za mahakamani, sijui mfanye nini, nikamwambia siwezi kupost kwa sababu kesi ishafika mahakamani. Kwa hiyo mkombozi wenu mkitapeliwa huko msije tena kwangu, sitaki. Kwa sababu mwenyewe nipo ofisini, sitaki. Ehe, karibuni sana Walinazi, bei rahisi kabisa, popote tunakufikishia mpaka dukani kwako, na nitakuja mwenyewe kama ninavyokujaga siku zote.
Okay. Hongera sana bwana Paula amejifungua sasa hivi unaitwa mjomba.
Ndio ulioliacha mnafiki mkubwa eh.
Una lipi la kuambia sasa wananzengo ambao walikuwa wanasema kwamba itakuwaje Paula akijifungua, maisha yake na Marioo yatakuwaje kuwaje? Sasa hivi watu wameshaona Paula amejifungua, mtoto wetu anaitwa Amara.
Sasa kweli ndugu yangu, angalia maiki hapa, najibu, angalia maiki hizi kweli. Shukeni chini kidogo hapo sasa afadhali. Jamani. Ehe.
Tuambie sasa, mjomba wetu yupo Amara, una lipi la kuambia Watanzania na watu ambao wamepokea mjomba?
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Bibi amevuka salama na sasa ameshakuwa mkubwa, anaitwa mama. Kwa hiyo ule utoto ambao mwanzo alikuwa nao tunaishi kama marafiki, sasa uache, ajue kabisa anaenda kwa majukumu yake, na kwa sababu alikuwa anasubiri avuke salama, ajifungue salama, Mwenyezi Mungu kamvusha, akajifungua salama na taratibu za ndoa zinaenda kuanza rasmi. So tutegemee mazuri. Very soon Bwana Omari anachukua jiko ndani ya mwaka huu, hata kama sio mwaka huu, lakini process za kuchumbia na kila kitu itafanyika mwaka huu.
Ina maana washakubaliana kuoana kabisa.
Majani alimwambia subiri kwanza ili jambo avuke salama kwanza. Kwa sababu alitaka kumuoa kipindi kile mjamzito. Alitaka kufunga ndoa, akamwambia hapana. Ndoa yake ya kwanza mwanangu, alafu mwanangu ni mwanangu ambaye ninampenda. Nawapenda watoto zangu, lakini ni mwanangu ambaye ninampenda. So subiri kidogo. Na kama unakumbuka uliona picha Marioo alikuwa Arusha. Kikao kizito sana kilifanyika kule.
Okay. Hivi ilikuwa rahisi kwa P-Funk kukubali Marioo na Paula waende sawa?
Ilikuwa sio rahisi, sio rahisi kabisa. Nakumbuka sikwenda Arusha, lakini kwa mujibu wa Kajala aliniambia alivyorudi tu akaniambia bwana, kwanza jambo la ujauzito wa Paula, baba yake alipiga kelele. Baki nilimwambia tu bwana mtoto tayari ni mjamzito, alipiga kelele akuamini kabisa. Alisema ni nini hiki? Unaniambia? Akamwambia yeye sasa ndo hivyo, alafu mtoto ndo watoto washapendana, kwa hiyo haina jinsi, haina budi. End of the day ni bora amepata mtu ambaye atakaa naye na atamlea na mhudumia vizuri, na mtu ambaye anajulikana, ana uwezo. Kwa hiyo ni heri tukampa baraka kama wazazi kuliko kuwa na danki danki na kuitwa majina ya ajabu huko mitandaoni. Umeelewa vizuri? Paula leo anaitwa mama, anaheshimika, ameitwa mama. Majina yote ya kipumbavu kama watu walikuwa wanamuita yamefutika. Umeelewa vizuri? Anaenda kuitwa mke inshallah baadaye huko Mwenyezi Mungu akijalia. Umeelewa vizuri? Majina ya kipumbavu yamefutika. Kwa hiyo ni kitu ambacho baba mtu akasema, akafikiria kwa jicho la pili, akasema ni kweli. Ni kweli, na maisha mengine yaendelee, kwa sababu kashaweza kujimiliki mwenyewe kufanya biashara, akai tena nyumbani, na maana ni mkubwa, si mdogo tena.
Lipi la kumwambia Marioo sasa achane na kurukaruka tena kama ambavyo alikuwa anafanya?
Marioo sio mlukaji. Marioo bwana, katika watu, mimi kama ningekuwa mlukaji ningeshasema mlukaji. Mbona wengine tunawaambia mlukaji? Marioo sio muhuni. Ili hata nasimama popote pale, nasimama hata na speaker msikitini napiga mbwewe. Marioo sio muhuni. Kama anafanya uhuni labda mimi simuoni. Lakini Marioo amenyoka kijana. Tumpe maua yake kabla hajafumba macho. Amenyoka. Na akipenda amependa. Unakumbuka kipindi kile kwa na mimi Mazi. Alikuwa na anaweka public kabisa, huyu ni wa kwangu. Huyu ni wa kwangu. Ndio hivyo hivyo kwa Paula. Kwa hiyo amenyoka, ni msifu kwa hilo. Ni wanaume wachache sana katika 100.
Sio mchezo.
Ah, sana. Wewe ushazoea wewe muuni.
Bata la Zuchu na
Juma, hapo kwenye ndoa hapo, Omari atabadilisha dini kumfuata Paula au Paula atabadilisha dini?
ngoja kwanza.
Ah, sasa hapo kwenye ndoa ni swala, unaona hata kama mtoto mara kwanza alikuwa aitwe princess. Umeelewa? Eh? Lakini baba yake amebadilisha jina, amemfuata baba mtu ndo katoa hilo jina na amelipokea. Kwa hiyo ina maana ni makubaliano yao wao wawili. Kama kwa sababu wakina Marioo pia kwa kuna dini, msione vile kuna dini haswa. Kwa baba yake kama hatupendezwa basi watoto kuna taratibu ambazo kila mtu anaweza akawa na dini yake, lakini mkafunga ndoa. Taratibu hizo zipo nchini.
Waweza ndani ndani ulivyoona inakuja Kiislamu, Kikristo.
Hapo apige kwenye Uislamu Paula avae ushungi fulani hivi amazing. Japo Kajala mruhusu mtoto aje huku Uislamuni. Huku safi kabisa. Kote safi. Sijasema dini zetu sio nzuri, lakini ni wao na matakwa yao, makubaliano yao wawili. Atakayeamua kumfuata mwenzie family life, ili mradi amani iwepo.
Ubishi mkubwa sasa hivi mtaani ni wimbo wa Komasava wa Diamond na Disconnect Harmonize, na tunataka tusikie kwa sababu mic zote ziko hapa.
Wewe na wewe umelipwa tena.
Utuambie Juma Lokole, wewe kwako ipi ambayo tumelipwa na nani Juma?
Umelipwa. Vitu vimebuma sasa, mmelipwa. Mmelipwa tena, vitu vishabuma huko.
Utuambie ipi kali, Disconnect na
Wewe una akili hilo swali gani unaniuliza? Wewe niambie ipi kali?
kusikia wewe sasa. Ipi unaisikiliza sana?
Wewe ambayo inavuma dunia nzima sasa hivi watu kama wenda zima wamemwagiwa upupu, nyimbo gani?
Watu wanasema Disconnect.
Mimi hata sijui kwanza.
Eh?
Ndio kwanza naisikia kwako.
Disconnect nasikia Umaya Jiji.
Wapi?
Eh?
Wapi?
Mpaka watu wanaenda kuzindua album.
Hebu naomba ingia YouTube alafu ndo utanipa matokeo. Ingia YouTube angalia.
Iko number 1 on trending.
Wewe una akili wewe.
Disconnect iko number 1 on trending.
Wewe umerogwa, umelipwa. Umelipwa ufanye promo au?
Hapana.
Umelipwa ufanye promo.
Watu wanataka kusikia sasa Mwananzengo.
Interview itanishinda. Interview itanishinda.
Eh?
Umelipa. Alafu nyie mnapewa shilingi ngapi kwanza kupromote watu wa ajabu ajabu eh? Wimbo mzuri, unaona hakuna matata. Mbona kuja uniuliza hakuna matata?
Hiyo si imeshachuja, ishatoka.
Wewe una akili wewe mwandishi wa habari? Una akili wewe? Sawa sawa, upo sawa? Ah, umri pia, kazi na umri mkubwa. Sikulaumu sana.
Juma huyu naye amealikwa.
Nani? Ndio kiki zenyewe hizi. Anataka huyu sio anataka Zuchu ajibu waende mjini. Sasa Zuchu kaminya.
Zuchu amealikwa.
Yaani unasema kwamba Zuchu hajaalikwa na
Amealikwa, subutu.
Amealikwa Zuchu.
Harmonize kwenye event yake?
Amealikwa na nani?
Sina wameandika hapa, kwani hii ni uongo hii?
Asubutu.
Amepostiwa kabisa Juma.
Uongozi wa Konde Gang umethibitisha hilo.
Unajua, subiri niwaambie, subiri, tulieni taratibu.
Kwa maana hiyo Harmonize na Zuchu wanaongea.
Hawaongei na watu kuja kuongea.
Na watu wanasema kuna collab inakuja kati ya Harmonize na Zuchu pia.
Unajua niko pale nimekaa pale kichele na watazama. Subutu. Yaani unajua katika vitu ambavyo wamebumu. Mimi kwanza nilikuwa sijui kama kuna mambo sijui ya launch sijui vitu gani. Nilikuwa sijui.
Unajua kama Harmonize anazindua album?
Yupo kwanza.
Yupo Harmonize.
Huyu bwana yupo.
Yupo na ameachia wimbo na shemeji yako Marioo.
Marioo ndio maana ambaga Marioo anafeli. Vitu vingine angalie.
Ngoja kwanza.
Kwa anafeli kufanya collab na Harmonize.
Sio kila mtu anafeli, sio anashuka. Dunia sasa hivi inamwangalia yeye, wanamtumia tu Marioo. Hebu angalia kuna watu wengine ajabu ajabu, achana nao. Fanya mimi nataka msaga sumu. Pia msanii, shauri yako, utafeli.
Kwa hiyo
Bali ubaki na Alikiba wewe kufanyia nini huko?
Marioo kufanya kazi na Harmonize anashuka kimuziki.
Vitu viende dunia. Ah, kashuka, anashuka. Mkubwa anashuka, ajiangalie mara mbili mbili. Wallahi tena sikusongei chuki, unashuka. Kwa sababu yule kashapoteza sasa hivi. Yule sasa hivi baada kaacha kufungua hapo tu ya mapenzi. Basi mziki tena kushna hii.
Sasa baada ya huu mwaliko wa Zuchu kuwepo kwenye event.
Wewe hawezi kuwepo, shika adabu yako mwandishi wa habari, usiniuzi, nitaondoka hapo kwenye interview.
Eh? Sasa hilo lile bango la nini zile Juma?
Una akili wewe? Ile ni kiki tu, anataka watu kama hivi, sio umeniuliza. Mimi kwanza watu dunia ilikuwa haijui kama kuna mambo sijui ya nini. Watu walikuwa hawajui kama kuna mambo sio ya albamu, si vitu gani watu kwa hawajui. Yaani yeye mpaka Zuchu ni kiki, utamzungumzia kwenye engo yoyote ile, lakini lazima umzungumzie. Yaani Zuchu kakuwa mikoba na baby daddy. Baby yo. Mikoba ukimzungumzia lazima uniguse mimi, ndio jambo lako liende, ndio walichokifanya sasa.
Ina maana kwamba Harmonize anataka kupushi albamu yake kwa Zuchu, kupitia Zuchu.
Mzigo Zuchu mkubwa wewe. Zuchu kashavuka, Zuchu ni mkubwa. Lile zombie, sio jini.
Juma, mi na swali.
Unasemaje mama?
We ni rafiki mkubwa sana wa Irene Uwoya. Najua kuna vitu vingi sana unavijua kuhusiana na Irene Uwoya. Hem, tuambie, Irene Uwoya anasema ameokoka, amekuwa mchungaji.
Bwana, aliniwe tumsifu Yesu Kristo milele amina. Sasa hivi wewe tuongee kwa sauti ya uchungaji.
Yeah.
Irene Uwoya kaokoka Na hivi inshallah hivi karibu bado ndo lipo kwenye process hivi karibuni.
Ana kanisa. Ana kanisa Ah, okay.
Tumuombee tu heri, tupunguze midomo wa Tanzania. Mtu anaporudi kwa Mungu, kwa muumba wake, nyie hamtaki, nyie mmezoea ushetani muda wote, muda wote. Siku moja mtakuja kuniona mimi nakuwa shehe mkuu wa mkoa, mtashangaa.
Kwa hiyo amekutamkia yeye mwenyewe kwa ulimi wake kwamba mimi nimeokoka.
Eh?
Amekutamkia mwenyewe kabisa.
Ameokoka. Mimi kaniambia ameokoka eh. Na ndio maana mambo ya dunia kayaacha.
Ah.
Kayaacha kabisa na baadhi ya marafiki kapunguza kabisa. So kabaki na familia yake. Na hii tumpongeze mwanae Krish. Yeye ndo kamleta katika imani. Kwa sababu alikuwa anapotea. Irene Uwoya anatumia milioni 50 ndani ya mwezi kwa ajili ya kununulia watu vinywaji, kukaa mahotelini na kufanya nini, akaona ni ujinga, ni bora huku. Yaani Krish, Mungu ampe maisha marefu.
Kwa hiyo unaweza kuniambia kwamba umesema baadhi ya marafiki zake wapunguza hadi hawa big sister amewapunguza.
Amewapunguza, hayupo nao.
Kweli?
Sasa wewe unamwona kuna mcha Mungu pale katika hao big sister. Wewe unamwona nani pale mcha Mungu?
Wema Sepetu.
Hawana hata dalili ya kurudi kwenye imani.
Hivi ana ushikaji na Munalao, Munalao mwenzake
Kajala pia naye unajua mtu wa Mungu sana.
Simuonee huko.
Munalao.
Kajala sasa enda kijua kama wewe unavyoenda msikitini Ijumaa.
Kwa hiyo na huenda Aristotle anaweza kaokoka.
Kama msishangae kuona Aristotle akaokoka. Au mkaniona mimi pale Mazambalauni sijui kaka niko hivi.
Mzee wa kanisa.
Msinipinge. Mungu kameniita. Msinipinge na msishangae. Dunia inaenda, mabadiliko yapo. Kwa hiyo mwacheni Irene karudi kwa Mungu wake, mwacheni Irene afanye kile. Labda huwezi kujua usiku kaoteshwa. Kupitia mwanae. Mwanae imekuwa kama daraja yeye kurudi kumrudia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yeye Irene kupitia yeye atakuwa balozi mzuri wa kuwashawishi au big sister na wao wamrudie Muumba.
Kwa
Ili mradi ila wanamsema sana DM.
kanisa likuwa tayari, unafikiri nani atakuwa mkusanya sadaka?
Mimi Irene niweke tu.
Bwana Juma, Aunty Ezekiel alimnunulia juzi mtoto wake gari na watu nimeona wamezungumzia sana hilo.
Amtaki aniweke tu.
Kuki kupewa gari lakini hawajaona zawadi yote kutoka kwa Mose Iyobo.
Nipunguze maneno anti ananidai eh?
Hapa imekaaje sasa hiyo? Watu wanamsema Mose Iyobo, wewe umempa nini mtoto? Mama amemnunulia gari.
Unajua hata umpe dunia, baba anabaki kuwa baba. Yaani hiyo haifutiki. Twende mbele turudi nyuma. Yaani kama gari kanunua Kusa, gari kanunua Aunt Ezekiel, lakini haifutiki kwamba Kuki baba yake ni Mose Iyobo. Umenielewa vizuri? Hata kama sema anachoniuzi Moze ni kitu hiki kimoja tu. Na ndugu yangu Moze, naomba ubadilike. Kumchukua we mtoto tu, yani unasubiri weekend ifike, unamchukua mtoto tena unaenda kucheza naye show. Huyo mtoto sio kucheza naye show. Huyo mtoto kaja umsomeshe shule nzuri. Kama wewe hujasoma, mpeleke mtoto shule nzuri apate elimu iliyo bora, baadaye aje kusaidie wewe ukishaanza kuvaa misuli. Sio kunengua nengua. Hizo kazi na umri zina mwisho. Wewe mwenyewe hapo unatakiwa ustaafu basi tu unakomaa. Muache mtoto asome. So unamchezesha tu, mchezesha. Na ndio maana ugomvi mkubwa na Aunty Ezekiel. Hivyo tu. Sio kwamba msimamie kwenye misingi ya shule, ni kumchezesha chezesha tu pale, amvaishe crop top sijui nini, amcheze. Baba bora ni yule anayempatia mwanae elimu iliyo bora. Ndio anasifiwa kwa elimu, sio kusifiwa kwa ajili ya kunengua. No, watu tumenengua mpaka center bolt hapa zimekatika, faida hatujaiona, tumebaki kwenye umbea. Shauri yako, utanishukuru baadaye. Najua tunaona mbaya, lakini maneno yangu yatakuna nini baadaye.
Kwa hiyo inaonyesha kwamba Aunty Ezekiel afurahishwa na kile ambacho anakifanya Mose Iyobo kwa mtoto.
Apendi, apendi. Mimi hapo nasimama na Aunty Ezekiel. Apendi kwa kile ambacho Mose anakifanya.
Hataki mtoto wa dance dance kama baba yake.
Hataki. Kwa nini urithi uwe hivyo? Kwa nini yeye, kwa nini anashindwa kumchukua kumtia Bongo Movie?
Juma si kipaji cha babake.
Kipaji gani cha 4? Kipaji kucheza show na upaji, kipaji. Wewe una akili wewe? Ile by the way.
Kwa hiyo mtoto inabidi aende darasani asome.
Akae darasani asome, umwangalie mtoto anapenda kitu gani. Umenielewa vizuri? Toa hela, poteza pesa, msomeshe mtoto. Yaani wewe somesha, maana kusomesha kama kubeti. Kuna mawili. Yes or no. Unaweza ukasomesha nao jambo likawa si jambo. Kwa hiyo usisubiri mpaka liwe no. Wewe komaa naye, msimamie katika misingi iliyo bora. Kama anatoka kwa mama yake anarudi kwako likizo, basi wewe komaa, tafuta mwalimu amfundishe tuition. Sio tena ndo anaanza mtoto. Mama, mtoto yuko hivi tena. Ah, jamani haipendezi.
Juma, kwa nini Juma, sikia we chance
Hivi Juma, ni kweli kwamba Zuchu ametolewa mahali na Diamond kwa ajili ya kumwoa?
chance, samani mama, kabla hujatoka kwa anti.
Nasemaje?
Mose kwa nini hajaenda kwenye birthday ya mtoto wake?
Aende wapi?
Kwenye birthday ya mtoto wake.
Ah, naye atamfanyia labda, si yupo na mahusiano yake. Kwa hiyo atamfanyia. Anti sasa yeye anasimamia kama mama. Mimi na wewe kila kitu hudumie wewe, afu wewe uje kunani kukatakia kitu.
Kama majani na Kajala yaliisha na akaja kwenye baby shower siku ile, ilikuwa ni nini ile?
Ah. Baby shower ndio.
Kwa nini sasa kwa Aunty Ezekiel asingemuita na yeye Mose Iyobo? Yaani
Huwezi jua, labda kwa sababu pia so walikuwa safari, walikuwa Dubai. Walikuwa na Simba Dubai. Sasa huwezi, you never know. Labda alikuwa bado ipo safari, labda alimwambia, kwa sababu nachompendea Aunty Ezekiel ni kitu kimoja. Chochote kinachomhusu mtoto lazima mshirikishe babake. Hata kama sio kwa njia, yani sio kwa njia ya kuwasiliana naye yeye, basi atatumia yani option yote mpaka ujumbe mfanye nini? Umfikie. Atamwambia hata ndugu zake na Moze kwamba mtoto anahitaji hiki na hiki, au mtoto anaumwa, au mtoto hiki hiki. Yani haifutiki. Tofauti zao baba ni baba, hata awe kichaa. Yani anti alijua hilo, yule ni baba yake na kuki. Nachompendea anti na anakubali, yuko proud, anasema yes, baba yake ni Moze yeye. Hivyo anampa heshima yake kama mzazi, kamletea mtoto mzuri.
Lakini hajaonyesha zawadi
Zawadi gani?
hajaonyesha zawadi aliyomwandalia.
Ana zawadi ya kutoa jamani, si ndio hivyo? Zawadi yake ndio hivyo, amchezeshe mtoto basi sawa. Labda nini? Mimi nachomshauri kama zawadi alikuwa ana, amchukue mtoto amuongezee school fees pale basi, family life. Sio zawadi, usimpe zawadi, mpe elimu iliyo bora.
Okay. Sawa. Hapa katikati wakati Zuchu na Diamond hawako sawa, Juma, ziliibuka taarifa kwamba Diamond ameshamtolea mahari Zuchu na hiki ambacho kinaendelea ni tofauti ambazo zitaisha tu. Sasa ni kweli kwamba Diamond ameshamtolea mahari Zuchu kwa ajili ya kumwoa?
Bado hajamtolea mahari, ila itapofika muda wa kumtolea mahari atamtolea mahari, kwa sababu Zuchu binti mrembo. Zuchu ukimwangalia kama Beyonce fulani hivi, anakuja anakata kama yule baby swe.
Beyonce tena.
Sio Beyonce.
Huyo Tyler. Eh?
Kwa hiyo asiolewe kwa nini? Ataolewa tu. Na tunatarajia kuvuka maji kama Beyonce.
Kwa Zuchu kama Beyonce.
Zuchu, wewe unashamuona Zuchu live?
Eh?
Umerogwa wewe?
Sijawahi kumuona Zuchu live.
Ah, basi subiri nitakupeleka kwake.
Eh? Mashallah.
Ataolewa. Na husda na midomo yenu wa Tanzania, Mungu atawalani, binti wa watu wataolewa na atawafumba kivinywa vyenu wote.
Na wanaosema kwamba ananyanyasika na penzi la Diamond.
Na ananyanyasika na nini? Angekaa pale. Wewe unanyanyasika, unakaa sehemu moja wewe unasubiri nini? Baba yako mzazi yule. Yuko hivyo anakula shushu yake. Ni ndoto ya kila mwanamke kuwa na Diamond, lakini Zuchu ameziba ukingo.
Kwa hiyo sio king'ang'a kama inavyosemekana.
Zuchu. Wewe una miaka mingapi? Maana wewe sikuelewi, unajua eh? Ndugu mwandishi. Eh? Bwana, ifike kipindi sasa hizi kazi na hizo na umri. Huyu mpelekeni hata msondongoma.
Niende nikaimbe.
Ukaimbe.
Nasikia Mwijaku alienda nani ustawi eh?
Kufanya
Kumshtaki nani?
anawe
Ameenda kumshtaki nani Diamond.
kuhusu nini?
Anamnyanyasa Zuchu.
Yeah. Wa ustazi.
Kaenda ustawi pale kweli, mimi mwenyewe nimeenda nikamuona.
Au ustazi wenyewe nao watakuwa kazi ya kufanya hawana. Ameenda kwenye majukumu yake. Angeanza ustawi kwenye video yake ile ya kwanza, alafu ndio angekuja kwenye ustawi huku. Mbona yeye hajaenda ustawi? Umo.
Bwana Juma, wewe na mchana mwema.
Asante sana, nawapenda sana.
Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTv. Don't forget to subscribe.